Watendaji wote wanaodaiwa vitambulisho wote watachukuliwa, wataingia mikononi mwa jeshi la polisi, watahojiwa, lakini panapobidi watafunguliwa kesi mahakamani ili waweze hatua za kisheria zifuatwe. Kabla ya tukio hili tayari kuna jitihada mbalimbali zilishafanyika za kuita watendaji hawa kutoa maelezo, lakini pia kujikomiti kwamba wanatoa hizo pesa ni lini. Lakini mpaka sasa wapo ambao tayari walishajikwamua, lakini hii idadi imefikia hapa baada ya kupungua, na hakuna namna nyingine zaidi ya ku
Milioni 296. Hizi ni hela ambazo zinatakiwa zifanye kazi za halmashauri. Leo zipo kwako wewe mtendaji. Tunatoa siku 7 kuanzia leo tarehe 6, ambaye atakuwa hajazileta hizo pesa. Milioni 296 ziko mikononi mwa wakusanya mapato. Milioni 296 ziko miongoni mwenu ninyi. Hebu fikiria milioni 296, si tungefanya kazi kubwa? Leo umekusanya, mtu umekaa na hizo pesa milioni hivi, uogopi? Wengine hapa milioni 13, milioni 10.
Sehemu ya vitambulisho ni sehemu ya mapato. Kama nilivyoeleza awali kwamba tutajikita kwenye mapato, na mpaka kufikia asubuhi ya leo halmashauri tayari tumeshafikisha asilimia ya ukusanyaji wa mapato asilimia 102. Hii ndo asilimia ya mapato, na tunaanza operation kesho tarehe 31 kukamilisha azima ya mkoa ambayo tulimwahidi mkuu wa mkoa kwamba tutafikisha asilimia 150.